Omwana wanyola ae.
Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna this video that Oga Obinna PA Omosh aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, na nimeona a lot of people wameweza kufurahia sana kwanza kuona the way things zina move kwenye ground, because mi nasemaga that once unajituma na unaona kuna movements, unaona kuna changes kwenye maisha, jua kenye unafanya ni kitu best, yeah? So after Oga Obinna PA aliweza kushare video fulani pale hivyo, wakijinais walikuwa kina Winja, kina Pamela, kina Obinna, kina Omo, wakina Munez, walikuwa wengi by the way, na kenye walikuwa wanatengeneza pale hivyo ilikuwa something amazing. I hope guys you all mnajua that kuna something that Obinna ameweza kutengeneza from mashemeji, like ilikuwa huko size za Western, yeah. That's why nawaambiaga that guys, kuna lot of stuff zenye zinafanyika behind the camera zenye sisi wenyewe hatuelewi, yeah. Because kulingana the way Omosh aliweza kuandika pale hivyo kwenye caption, hata kama ilikuwa because nabongelea the story ya song yenye Obinna ameweza kufanya ya Kiluya. Guys, umeona the song that Obinna ameweza kufanya ya Kiluya? Like na hii imekuja tu after Obinna and Baby kuweza kurudiana pamoja, then after that ndio hiyo akaweza kuchangamkia the song. Na nakumbuka the other day there's a day yenye Obinna before hata this song itoke, kuna day yenye anaitwa Wood Phoebe aliweza kupost photo fulani pale hivyo kama kuna baby pale hivyo. After that aliweza kuandika pale hivyo kwenye caption that mnataka nirudishe baby home ama mnasemaje? Then after that ndio hiyo haikuchukua masiku mingi, ndio hiyo song ikaweza kudrop pale hivyo, na ni kwanza ni song ya Kilunje. Kai, kama hujasikiza hiyo song guys, ingia pale hivyo kwenye Obinna, sikiza song, ina slap, like ina slap, ni moto, kitu fulani amazing. Na guys, before tuendelee na hii video, I just want to take some few seconds ili niweze ku appreciate Team Baby, Team Oga Obinna, my team and also my channel members, because you guys mmekuwa really amazing manze, mmekuwa mkinisupport, mkinishow ile love, na pia imekuwa ikinimotivate sana, na pia kufanya nizidi kuendelea kufanya kenye nafanya zaidi, because kwenye hii journey ya content creation, the first thing yenye inakuanga at least ukipata kenye unafanya ina nice watu wenye wanaiwatch, yeah, because mi kazi yangu hapa hivi ni kuwaletea kenye inawa nice na kufanya research ili muweze kupata hizo vitu zote, yeah. So that's why huwa najituma kila siku, like na make sure lazima mmepata new updates, mmepata the things that zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni, yeah. So guys, apart from that, tunakumbuka vizuri like few days ago after Obinna and Dem wa Facebook waliweza kurudiana pamoja, kuna something that Oga Obinna brother Leslie aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni na akaweza kupost pale hivyo kwenye story yake ya IG, yeah. Kuna caption fulani yenye aliweza kuandika pale hivyo na ilikuwa inaonyesha that aliweza kufurahia sana because ilikuwa tu after Obinna and Dem wa Facebook kuweza kuja wazi kwenye mtandao ile siku ya event ya Kambugi na kuweza kuannounce that wamerudiana pamoja. Kuna something that Oga Obinna brother Leslie aliweza kufika pale hivyo kwenye page yake na akaweza kupost yenye ilikuwa inaonyesha watu vizuri that aliweza kufurahia sana na alikuwa amemiss sana kuona these two people wakiwa pamoja. Nakumbuka the other day the way Oga Obinna brother Leslie aliweza kubonga about Baby sana sana ile day yenye aliweza kutoa ile song ya Obinna and Baby, aliweza kuulizwa some stuffs zenye ziliweza kufanya akaweza kufanya ile song. Kuna a lot of stuff zenye Leslie aliweza kubonga pale hivyo na vitu zenye ziliweza ikamguza hadi akaweza kutoa ile song, because guys, kusema tu ukweli kwangi rahisi hivyo ndio uone mtu ametoa song akimsifu bibi ya brother yake ama girlfriend wa brother yake, jua lazima those people walikuwa wameona baby is the right person. Na hata baby alijuanga, mimi napenda by the way baby anakuanga amejiamini, because nakumbuka hata before Obinna and Baby waweze kurudiana pamoja, Baby aliweza kuja kwenye mtandaoni. Nakumbuka ile siku yenye waliweza kuja na anaitwaje?
Ile siku yenye alikuwa ame upload video fulani pale hivyo ya the week, the Umbea. Then after that kuna some stuff zenye aliweza kubonga pia, akasema that Obinna hata kama atazunguka wapi lazima ataweza kurudi because home is the best. By the kusema ukweli, home is the best. Na mimi nasemanga that kwenye hii maisha, once umepatana na mtu mwenye ni the right person kwako, mtu mwenye anakuelewa, anajua goals zako, mtu mwenye ukimwambia tufanye hivi mnafanya bila kuargue, like mtu mwenye mnaweza vibe, mnaweza cheka pamoja, mnaweza sema kila kitu, jua huyu ndiye the right person. Because kwenye hii maisha kitu important sana inakuanga first thing, patana na mtu mwenye mnaweza cheka, mko na same goal, like mko na hizo ma dreams zote, like mtu mwenye ukiwa na yeye ma stress hazikuji, like mtu mwenye hata kama mna do, because saa zingine pia nasemanga that sio ati do ndiye kila kitu. Saa zingine inakuanga tu hiyo happiness, because unaweza kuwa na do saa zingine na kuna some of the stuff zinakusumbua akili pengine, because life iko na mambo mingi. So kenye una need kwanza ni mtu mwenye anakupea at least furaha, hata kama ni friend, hata kama ni friend, lakini akuwe friend mwenye kila time ako positive, anakubongesha vitu zenye zinakujenga. Na that's why niliona pale hivyo after Obinna and Baby kuweza kurudiana pamoja, kuna something that Leslie aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake akisema that sasa tuko ready. Like there's a post na iliweza kuenda viral sana. Niliona a lot of people waliweza kureact sana after Leslie aliweza kushare ile post pale hivyo kwenye page yake, na hiyo inaonyesha upendo yenye Leslie ako nayo kwa Oga Obinna, like anatakia bro wake mazuri. Yeah, because ukiona bro wako mwenye ashangilii movements zako, jua tu huyo mtu hapendi movements zako, like hakutaki mazuri. Lakini ukiona mtu mwenye ukifanya hii anashangilia, ukifanya that anaweza bonga, at least ujue huyo mtu anakupenda sana na anakutakia mazuri. Yeah, so kenye ilifanya Obinna hadi akaweza kufanya ile song ya Kiluhya, because guys, ukisikiza message iko kwa ile song ndio utajua hii message Obinna aliweza kuandikia mpenzi wake demu wa Facebook, because pale hivyo ni ma message tupu zenye zinabonga tu about, like alikuwa tu anabonga about mashemeji, venye anawapenda, venye nini nini, hizo mastuff zote. So kama hujasikiza hiyo song guys, kama hujasikiza, fika pale YT, fanya mambo yako na utajinice because the song ni vibe tupu. Alafu tena Obinna wamechanganya vibe ya Kijaka na vibe ya Kiluhya because ilikuwa collaboration. Akina Winja walikuwa pale hivyo, akina Munes, akina Omosh, akina Pamela, kila mtu alikuwa pale hivyo na ilikuwa amazing vibe guys. So kenye nataka niwaambie that Team Baby, Team Oga Obinna, you guys msiwahi kuwa na wasiwasi because big things zina come. So up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.